Messi alikuwa mchezaji wenu nasikia.
Hakuwa mchezaji wetu sisi.
Yes, ndio mlimsajili.
Sisi hatuna design ya wachezaji watukutu. Hata Bernard Morrison alivyokuwa mtukutu akaondoka Yanga Afrika. Si ushaelewa? Sisi ndio tulomkataa Soa, sio Soa kutukataa sisi.
Sio Soa?
Kutukataa sisi, sisi ndio tulomkataa Soa. Aliipendekeza mpaka Zanzibar tulirudi naye boti moja. Yanga ndio amemtema Soa.
Sio Soa kamtema Yanga.
Haiwezekani, hakuna mchezaji yoyote kwenye ligi kuu ya Tanzania anokataa kucheza Yanga Afrika, hakuna. Hakuna mchezaji yoyote ligi kuu ya Tanzania kukataa kucheza Yanga, hakuna. Starehe ipo Yanga peke yake, huwezi kupata starehe ya mpira kokote ndani ya nchi zidi ya Yanga. Una enjoy maisha, unaenda dance, unakula vizuri, unapata posho kwa wakati. Hapa wachezaji mpaka sasa hivi usajili unaanza ndio wanalipwa posho. Kuna wachezaji wengine walitaka kuondoka kwa sababu ya mikataba tu imewabana she wangu. Watu hawaendi. Hivyo rafiki yangu, Simba muhindi tajiri, Waarabu muhindi mfanyakazi wa ndani. Kwa Simba muhindi wanasema tajiri, Waarabu Simba mfanyakazi wa ndani she wangu.
Hapa Hawa, hapa Faisali. Sasa umecheka.
Ujue unaota. Wewe unaota.
Sio tunasema zile Nasoro, sio?
Wewe unaota winga Pacome Zouzoua. Winga Pacome Zouzoua. Winga anakwenda Ekua.
Aha.
Katikati inamweka Prince Dube. Hapa anakaa Dumbia. Nyuma anakaa mtu mmoja Francis Kouma. Chini yake Musa Balakonte. Winga yao winga Shabalala.
Turudi kwa Musa Balakonte. Wamezungumza kwamba nyie mmepigwa za uso kwenye Musa Balakonte. Walikuwa wanamzungumzia sio yeye. Wamemzungumzia yeye wanaye ndani.
Ndugu yangu hatari hiyo. Waulize watu wanaenda kuangalia mazoezi, hiyo hatari. Usizungumze. Wanaenda kuchekwa na mashabiki wao na wanaenda kuuliza mashabiki wao, hii boya gani tumewapa Yanga? Hii hatari Musa Balakonte. Watu waliomuona Patrick Vieira ndo wanaenda kumuona kwenye ligi yetu. Musa Balakonte kama Vieira enzi yake anacheza.
Patrick Vieira.
Patrick Vieira, watu wasiomuona Musa Balakonte. Yaani watu waliozaliwa vizazi hivi wasiomuona Patrick Vieira wataenda kumuona ndani ya Yanga Afrika Musa Balakonte. Ana style ya Patrick Vieira. Acha hatari ndugu yangu, usizungumze hatari hiyo. Anaangalia huku pasi inapigwa huku. Anaangalia huku pasi inapigwa huku. We bwana we. Ligi inachelewa kuanza she wangu. Ligi inachelewa kuanza. Mtu anakuambia amjui Musa Balakonte. Hatari hiyo. Waende uwanja KMC. Bahati mbaya hawaruhusiwi mashabiki zidi influencer wa Yanga Afrika. Yeah.
Ligi ya moto hiyo.
Aya, kabla ya ligi watu wataenda kupata starehe. Kwa sababu kabla ya ligi Yanga atacheza mechi za kirafiki karibuni 4 zitaoneshwa. Alafu hapo inaanza klabu bingwa kabla ya ligi. Mimi najua kuna watu wanaenda kujivunja ngao ya jamii. Mimi najua wakitizama moto mechi 4 kuna watu wanaenda kujivunja ngao ya jamii.
Wanadai kwamba wao wako Misri, nyie mko KMC. Wao wachezaji wao tayari washapiga muhuri pa wa nje.
Labda nikwambie kitu kimoja. Ukimsikia mtu anakuambia wao hapo hapo hapa wao wameenda Misri. Muulize miaka 4 Yanga katoka kaenda wapi? Miaka 4 Yanga kakaa hapa hapa na ubingwa akachukulia hapa hapa. Na wao walikuwa wanaenda huko Misri. Kwa hiyo sisi tunajua yale yale wanaenda kutalii wakija wanatukabidhi ndoo. Mazoezi hapo fiti niliona kubebana migongoni. Ndio mazoezi niliona hapo fiti. Sehemu moja tuna wamewini kubebana migongoni. Tunawaambia waendelee kubebana migongoni. Ligi ikianza wasije kulalamika GSM wanaongoza timu 6. Kwa sababu watu wanafanya mazoezi, wao wanaenda kubebana migongoni. Si ushaelewa? Watu wanafanya mazoezi, wao wanabebana migongoni. Wacha wabebane migongoni. Sisi tunafanya mazoezi.
Mohamed Jabir, striker la mabao, umeliona kwanza?
Simjui mimi.
Umjui tena?
Simjui.
Kikosi kininuka pale.
Katoka timu gani?
Katoka polisi ya Kenya.
Polisi ya Kenya.
MVP wa Kenya.
Nafasi ya ngapi polisi ya Kenya?
Si akachukua ubingwa msimu huu?
Na polisi kachukua na ubingwa wa trip hii. Kwa hiyo Jabiri kafunga ngapi?
Si kama mfungaji bora?
Kama mfungaji bora? Ana goli ngapi?
Kacheza mechi ngapi? Hapo ndo kwenye mitihani. Timu zote Tanzania zilizofanya usajili, hakuna mchezaji yoyote wa kwenda kupita namba za Ekua. Ya, na kama yupo hizi namba nazitoa mimi Ekua, waje kumpa namba. Huyo Jabiri anaongea kawa MVP Kenya. Hajawa MVP.
Kama mfungaji bora.
Hajawa MVP. Sisi tunakuambia Ekua ndo MVP wa Ivory Coast. Sawa, ndo mfungaji bora, akachukua ufungaji bora kwa goli 15. Sawa, kacheza mechi 27. Sawa, kafunga goli 15, katoa assist mechi 12. Katoa assist goli 12. Sawa, ana goli 15, katoa assist, sawa, goli 12. Kwa hiyo maana yake kashiriki katika magoli 27 sawa na mechi alizocheza. Nitajie nani?
Mohamed Jabir.
Huo ndio usajili waliofanya Yanga bora, kwa kuwa hakuna mchezaji yoyote aliyosajiliwa mwenye namba hizo. Wataishia kupiga kelele na kuomba wachezaji kwa mikopo. Ya, ila mpira wa Tanzania una mwenyewe. Mwenyewe ndio Yanga Afrika. Kombe la NBC tokea lianze Simba analisikia harufu. NBC tokea aanze kuidhamini ligi huu mwaka wa 4, na mwaka 4 yote akachukua Yanga Afrika. Tutawaambia waombe lazi NBC watoke. Kama wataendelea Yanga ataendelea kuchukua ubingwa.
Watu wakalalamika, oh, Mpanzu anaenda Yanga, oh, Nasoro.
Labda nikuambie habari ya Mpanzu. Sisi tuliwapa boya. Yanga wataalamu wa maboya. Yanga wataalamu wa maboya. Sisi tuliwaambia tunamtaka Mpanzu. Na wao akili yao yote wakaenda kwa Mpanzu, kumbe sisi tunamchukua Mohamed Hussein. Si ushaelewa? Wao akili zao zote kwa Mpanzu. Sisi tulikuwa tunamjua Mpanzu ana mkataba, ila tuwatoe kwenye njia. Tukawaambia tunamtaka Mohamed Hussein Zimbwe. Watu wakasema Shabalala, watu wakasema Shabalala, watastuka hawa. Ligi inaanza kuchezwa atakuwa kelele. Ligi inachezwa kwa sisi tumeanza Mpanzu Mpanzu. Mpanzu Mpanzu, na wakaingia kwenye boya. Maana wanachukua Mpanzu, wanaongea naye, mara si nini. Baadaye kuja kusikia engineer kapita fyu. Wanakuja kushtuka Shabalala tayari kasaini Yanga. Muhindi kila siku anapiga simu hazipokelewi. Kapiga simu sana Muhindi. Karibuni simu 80. Nakwambia tena, sisi asili yetu mchezaji akicheza tunaangalia simu zake. Kapiga simu zinakaribia 80.
Yaani tajiri anampigia
Shabalala. Kwani tajiri sikapigwa? Usajili uliopita wa Shabalala, Muhindi alitoa hela zote. Ila wasimamizi Shabalala hawakumpa hela. Alikuwa anadai. Kwa hiyo usajili huu aliwaambia nipeni ile na hii jumla 500. Ni saini 500 ya kutoa nani?